Yaani dawa ya kutibu ukimwi mpaka mtu anapona kabisa inapatikana.
Sio mara moja, nina ushuhuda karibu 45.
My lord, I wonder.
Leo nimeamua kusimama kama mwandishi wa habari wa kawaida na maswali ambayo nitaenda kumuuliza leo mshikaji ajiandae vizuri, kwa sababu leo nimesimama kama mwandishi wa habari ili media nyingine wanione wanipe ajira. Tuwezetu kameramani. Kuna carpet ambalo hili bila shaka ni gharama ndefu. Kuna dawa nyingi sana, kuna dawa nyingi mpaka naogopa, lakini kila dawa ina maana yake. Mtaalam Tazi Genius, mfalme wa dawa anakwambia hata akiposti giza lazima ataje namba. Huyu bwana huyu bwana, vitu vingi sana nataka bana, noma sana kilingeni hapa. Kama una mashtaka yako, kuna mtu kakukosea, basi hii ndo mahakama. Kwa sababu upande wa sheria kuna mahakama yake, lakini hapa pia hii ndo mahakama na jaji mwenyewe au hakimu mwenyewe ni huyu, atajua kwamba umekosea, akuhukumu au asikuhukumu. Bana, lakini asante. Mambo vipi mzee?
Poa za kwako?
Shwari, naona uko live.
Live bila chenga.
Na huogopi lolote.
Siogope.
Noma sana. Bana, naona unakula. Nakumbuka mara ya mwisho uliniambia bana, wewe unajisikia fresh na mimi naweza nikala.
Mdalasini unakula.
Mdalasini?
Nzuri.
Sawa sawa.
Nzuri sana.
Bana, noma sana. Na mimi naendelea kula hata kama vya kufa bana, naomba nivute kiti kwa sababu leo, lakini leo bana nina mazungumzo mazito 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 mazito, kwa sababu huko mitandaoni bwana kumechafuka na tunakutegemea wewe uweze kuyaweka sawa.
Vuta kiti ukae.
Bana, harakati zinasemaje lakini?
Harakati nzuri.
Au sio? Tazi Genius, mfalme wa dawa, unasema kwamba hata ukiposti giza lazima utaje namba,
Ndio. Nataja namba kwa sababu akaunti feki wanatumia jina langu na logo zangu.
au sio? Na bila shaka ni wale ambao hawatamani uendelee.
Na wengine ni matapeli tu. Si unajua matapeli wanakuhamisha vitu.
Hongera sana, tunaona msururu wa watu wapo nje wanakusubiri.
Kama kawaida.
Lakini japokuwa umeendelea, kuna watu naona bado wanaendelea kupiga piga mdomo. Ah, jamaa sijui kama atatoboa, sijui nini na nini.
Na sasa siku zote ushaona chizi anasemewa vibaya. Ukiona unasemewa vibaya au kuna majungu, wewe una kitu, mimi nina kitu, lazima waseme.
Unajua Tazi, mimi naamini kitu kimoja. Wewe una kitu kikubwa sana ambacho hujataka kukionyesha. Yaani una kitu kikubwa sana ambacho, yani una mawe ambayo hujataka kuyaonyesha. Mimi naamini ukiyaonyesha, yani dunia yani nchi yetu lazima wataalamu wote wapoteane. Mimi naamini hivyo kwa sababu leo bana nilikuwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na clip moja, umemzungumzia Diamond, umemchambua Diamond, lakini nadhani ile clip ni ya zamani kidogo. Yaani umemchambua kiuhalisia na mimi nilivyoona nikajua huyu mshikaji ana kitu kikubwa sana. Akisema atoe madini yaliyopo kichwani mwake ayaweke hadharani, basi usumbufu utakuwa mkubwa sana. Kwanza unawezaje kusoma nyota ya mtu? Tumeona Diamond umemwelezea kwamba ni mtu ana nyota, umesema ana nyota ya mizani, eh? Mizani, eh?
Sasa wataalamu wengi wanachanganya jina lake, wanakuambia nyota ya ng'ombe.
Yeah.
Nyota zisomwi hivyo. Nyota inasomwa tofauti na jina. Kwa hiyo kama ulikuwa unaitwa Shabani, ukaja ukaitwa Jose, kwa hiyo nyota inabadilika, unataka uniambia?
Yeah. Yeah. Ila kweli hapo manake ni kweli kwa sababu ukiitwa jina fulani, kwa sababu tunafahamu mtu unaweza ukaslimu ukabadilisha jina. Manake ukibadilisha jina nyota yako inakuwa ile ile, haibadiliki.
Nyota inabadilika vipi? Si ndio maana anakuambia masuala ya Juma kumuita Shabani ni kwamba watu hawaelewi, wanafata Google badala ya uhalisia.
Kwa waganga wengi kusoma nyota wanatumia Google, wanafuatisha Google wana.
Wanaleta mazoea, wanakalili.
Okay.
Nyota kwanza kunaga kitu kinaitwa nyota, kile ni kimvuli. Tunatembea na source ya nyota kwa sababu wameshazoea kuita nyota.
Okay.
Kwa hiyo na sisi tunataka twende hivyo hivyo nyota, sawa, lakini
Lakini kwa mtaalamu kama wewe unajua kile ni kivuli.
kile ni kivuli.
Na umesema nyota au kivuli hakitafsiriwi kwa jina. Kinatafsiriwa kwa nini?
Nyota unatafsiri vipi kwa jina? Nyota unatafsiri jina la Hawa mzaa yule mtu. Unagawanya, unajumlisha, unatoa, alafu unatoa kiitikio cha mbele. Ndio unapata ukweli wa yule mtu ana nyota gani, mambo yake. Lakini ukienda kwenye Google unaweza ukapata sawa, lakini mengine yakawa sio kweli.
Unavyosema Hawa manake nini? Umetuacha kidogo
Hawa ni mwanamke yoyote, kama hujui jina unataka kumloga mtu jina la mamake hujui, tumia Hawa inasui.
eh?
Kama unataka kumloga mtu jina la mamake ulijui, tumia Hawa. Hawa wanaitwa Hawa, tuishi nao kwa Hawa, kwa akili za Hawa.
Unajua unawapa kodi wataalamu wale wa mitandaoni,
Kodi mimi nawapa kila siku, wao tu madini washindwe kuchukua.
na tunaona sasa hivi wataalamu wa kutabiri nyota wamekuwa wengi, inaonekana kuna madini kidogo unayatoa, lakini wanashindwa kuyatumia vizuri.
Ndio hivyo, acha na wenyewe wasaidie, wapate riziki, wawasaidie watu, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kumaliza dunia.
Unawazungumziaje kwamba acha wapate riziki tu?
Kwa hiyo nao wakinisaidia nikiwa kama role model kama hivi.
Yeah.
Si unaona zamani waganga wakubwa walikuwa waonyeshi dawa, lakini siku hizi dawa wanaonyesha mpaka watu wakiwa nje.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo mimi najivunia kwamba nina vijana wangu wamesafiri, walikuwa waonyeshi dawa, mimi sasa hivi wameniiga wanaonyesha dawa.
Yeah. Vijana wako wamesafiri wanaonyesha dawa.
Vijana sio lazima kwamba yeye, hata mtu anaweza akawa mkubwa, lakini kutokana anafuata nyayo zako, wewe huyo ni kijana wako, hata awe na mvi, huyo ni kijana wako.
Mm. Au sio? Hata wewe na mvi. Au sio? Noma sana. Kuna siri kubwa ambayo tumekuja kuipata hapa. Kumbe hata kama unataka hii tunazungumzia kama mtu kakukosea, eh? Kama mtu kakukosea kwa mabaya au kakufanyia kitu kibaya ambacho haukustahili kufanyiwa hicho, hata kama ulijui jina la mama yake, tumia jina la Hawa,
Ngoja. Nakupigia. Hello.
basi ngoma inakubali. Unaona jamaa yuko busy kweli kweli, lakini ndugu yangu, tumeona manake wewe umemsoma nyota Diamond Platnumz na ukasema yule ana nyota ya mizani au kivuli cha mizani. Je, ulitumia jina la mamake mzazi au ulitumia jina la Hawa kama ulivyosema?
Mimi ningetaka kumsoma mtu nyota, nina vitu vingi.
Vitu vingi
Vitu vingi tu.
kama kipi?
Hata nikiangalia macho yako mimi nikitaka kukujua na kujua.
Hata
Sasa wewe ushaona kuna mtu anakuja kwangu mimi ananisimulia mambo. Mimi ndo namsimulia mambo yake.
yaani mtu sasa hivi ametoka huko alikotoka, iwe nje ya nchi iwe ndani ya nchi, amekuja hapa pap, Tazi, nimefika, nataka unisome nyota,
Jina la mama yako tu linanitosha.
jina la mama tu.
Basi kwani live zangu watu si nawasomaga mara nyingi tu. Kwani mimi nawapanga au nawajua dunia nzima?
Nimeona ukiwa live juzi unasema mama yako anaitwa nani, ile jina tu kusema mama tu tayari wewe bana, 1 2 3 unashusha nondo na watu wanakubali.
Nimenyoka. Huo uwezo ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kalama hii pia sio kila mganga watu wanaitamani.
Lakini sahihi
Lakini vile vile ina uadui kwa sababu watu hawapendi.
hawapendi kuona ukifanya
Mtu anataka aende kwake kwenye kilinge ndio aseme mambo mimi naweka wazi wazi na bure.
bure, halipi mtu chochote.
Hata mia. Kwani
Kuna watu wanawatoza watu viingilio kwenye live pale pale.
siku zote kama riziki ipo utapata. Si unaona mimi nina riziki ya kutosha. Kwani lazima kwamba nikomae nisitoe tiba kwamba aje kila mtu? Utaiweza dunia?
Huwezi.
Ukipangiwa kupata unapata tu kwa style yoyote.
Na kitu ambacho kimenishangaza bana, simu zinaita kweli. Kitu ambacho kimenishangaza ni kitu kimoja kwamba yani unamsomea mtu pale, unamweleza matatizo yake, baada ya kumweleza hautumii nguvu kumwambia njoo kwangu, tafuta mtaalamu au nenda fanya huko huko.
Mimi sihitaji. Kama una mganga fanya huko huko. Kama una mganga afanye huko huko. Yaani isiwe kwamba labda nakusomea ndio nikuvutie kwamba biashara. Hapana, sio style hiyo mimi.
Maanake upo kwa ajili ya kusaidia watu.
Kusaidia watu. Ukitaka utanitafuta, lakini pia hata waganga wengine wapo wanaweza wakaenda kwa waganga wao.
Huoni kama unaweza ukasababisha watu wakaenda kuibiwa huko?
Sasa kuibiwa, kila mtu ana akili timamu, atachekecha akili yake.
Atajiongeza.
Sasa unamshikiaje mtu fimbo? Si mtu mzima?
Au sio?
Atajiongeza, atapoona sahihi ndipo hapo hapo atapoangukia.
Au sio? Bana, noma sana. Tuko na mtaalam Tazi Genius, tunaona mahakama imetulia hapa. Bila shaka tunaona na virungu vya jaji vimetulia hapa. Na tumeona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, mimi nimeona akaunti yako ya TikTok, sasa hivi ni kama huposti kuelekeza dawa sana, bali watu wengi sana wamekuwa na comment kwamba ndugu yetu Tazi Genius mbona upepo ukipita anaishi nao, anazungumzia. Sasa tukija kuangalia hili swala la mchungaji kusema anajaza gesi kutumia kwa kupuliza, Ukaja ukamlipukia ukamwashia moto. Chanzo cha kumbalalua yule ni nini? Na kati ni kama mnaendana endana, kwa sababu yule pale unaweza ukasema ana watu wake wanaomfuatilia, lakini ukaja kumbalalua kwamba hii sio sahihi. Huyu mwanamke wa nani inabidi aache hizi mambo. Kwa nini?
Ya, mimi bana ni mtu ambaye nimenyoka na siogopi chochote. Yule alitudanganya nikamwambia. Ina maana hata mimi mtu nivamiwe.
Hata aze utavamiwa hapa.
Sawa. Lakini pia hata mimi kama kuna mtu anaona ninakosea, ana haki ya kuniambia. Mimi napenda kuambiwa, tunakumbushana, tusijisahau mpaka tukaonana watoto sasa.
Lakini uchelewage kurusha ngumi bwana.
Hapana. Hapana.
Bwana ujamaa bana, anachonifurahisha ni kwamba utakavyokuja ndivyo atakavyokupokea, au sio bana? Ehe, lakini tuliona ulimwambia ukweli ambao ni sahihi, na kwa namna moja ama nyingine unadhani kile alichokifanya kinaweza kikamuathiri kwa namna gani labda?
Kiukweli kile kitamuathiri kwa sababu ni bora angenyamaza.
Okay.
Anavyozidi kuongea na matamshi yake, watu wanatafsiri kwa upana sana, ni kama ana proud fulani. Hasa ile watu waga wapendi, ukishakosea kuwa mpole.
Tulia au omba msamaha.
Hata kama sipoomba msamaha awe mpole, anyamaze tu.
Anyamaze.
Ukinyamaza upepo unapita, ila ukisema mimi nina hichi nina hichi, kuna watu ni matajiri.
Unazidi kuongeza, okay.
Kuna watu ni matajiri, kuna mtu kama katika hizo ibada, kuna mtu kama Mwamposa, kuna mtu kama Jodevi. Wale ni matajiri. Sijai kuona wanaongea utoto kama ule. Kwa sasa basi yule atakuwa labda ni mvulana. Uvulana unamsumbua.
Yani Pastor Tony ni mvulana?
Ni mvulana kwa sababu mtu mwenye akili na section aliyopo anapaswa kuwa na hekima, sio kuongea vitu vile.
Manake baada ya kutokea kile kilichotokea ilibidi akae na mke wake amuonye, bwana usizungumze vitu kama hivi, lakini sio aende nani mitandaoni tena.
Mke wake mwenyewe anatakiwa hata madhabahuni aende tu kama mke, sio kuongea kwenye kuongea bado, ajifunze nyumbani kwenye kwaya, alafu ndio aende kuongea na watu, maana pale kuna watu tofauti tofauti, ujue imani ile.
Akaongee na watu hivi nje.
Sasa unakuta unaongea na watu kama unaongea na watu ambao unawafundisha au wafanyakazi wako au watu wanakusikiliza tu, lakini wanaona wewe vipi?
Inakuwa changamoto. Kama amepagawa. Anyway, kama wewe ulivyo sijawahi kumkuta shemeji hapa Kilingeni. Inakuwaje?
Mke wangu yupo, anapohitaji kuwa kilingeni atakuja naje kwa sababu za msingi. Anakuja kufanya nini? Si nina kwangu bana.
Ofisini.
Hapa ni ofisini, nina kwangu.
Tazi, hivi mijengo yote hii, yani nyumba zote hizi, kale kagorofa kule, jumba lote hili, bado unasema ni ofisi? Mimi nikajua unaishi hapa hapa.
Hapana. Alhamdulillah, nashukuru nyumba za kuishi ninazo. Sio nilikuwa naishi zamani, lakini sasa hivi ofisi inakaa kivyake na sehemu ya makazi inakaa kivyake.
Tazi Genius kwake kabisa ambako anapata usingizi ni wapi?
Nakaa sehemu mbili, Kinyerezi na Mbezi.
Kinyerezi na Mbezi, kwa matajiri huko huko,
Tunaishi nao.
au sio? Tumeona kuna jengo moja pale Kariakoo nadhani. Ile ni ofisi au ni nini pale?
Sasa password hizo nataka kila mtu ajue labda.
Bana huyo bana huwa hapendi sana kuonyesha vitu vyake, lakini siku mimi kama nilivyosema, huyu bwana mkubwa kuna vitu anavyo, akivitoa hivyo basi wote mmeteketea. Niamini ni mimi, kwa sababu umesema unaweza ukamsoma mtu kutokana na jina la mamake. Naweza nikakutajia jina la mamangu mimi ukaniambia hapa ili tukajua Tazi ni shida kiasi gani,
Hilo jambo dogo. Sasa wewe nikiongea watasema nimekupanga, bora hata usipeleke.
au sio?
Watasema tu haya, huyu alienda kumoji kampanga. Wewe TikTok pale, uzuri vitu havijifichi dunia hii. Dunia ni kijiji.
Ya.
Pale TikTok si wanaona?
Wanaona.
Wanaona. Alafu sasa
Na mara nyingi waga una rekodi afu una post.
sinaga uganga mimi wa maigizo kwamba labda nikukae nikupange naye sema hivi, hapana. Wale wote mimi wengine hata sijai kuona nao, labda ndio mara ya kwanza.
Kwa sababu wewe unafuatiliwa na watu wengi na una followers watu wengi. Kwa sababu ungekuwa una followers labda 20 tungesema kwamba anampigia simu huyu, anampigia simu huyu, anampanga. Lakini kwa the way ambavyo unafanya, mimi naamini moja kwa moja. Lakini kama uko nje ya nchi, kama uko ndani au nje, basi unaweza ukamtafuta. Na hatutaki wale wenye mbembembembembe, kwa sababu dokta hapa yeye hana shida ndogo ndogo kabisa. Mimi nawaambieni ukweli, kwa sababu ukifika tu hapo nimewaonyesheni hapo vitu ambavyo wana nani, lakini na si vile pale ni vihela vya kuwalipalipa posho tu, wafanye kazi na nini, vitu kama hivyo, sio kwamba ameinvest kihivyo. Lakini kama uko ndani ya nchi au nje, kama uko ndani au nje, basi unaweza ukamcheki ndugu yetu hapa kupitia namba. Hem, tutajie namba bana, watu wanaweza kawa wanatamani kuja hapa.
Namba ya ofisi ni 0766646521.
Private number ni 0768 21 28 21.
Sawa. Na haikuathiri kwamba wewe kama mtaalamu kuzungumzia vitu ambavyo vina trendi katika mitandao ya kijamii badala ya kuzungumzia dawa? Watu wengi sana wanajiuliza hilo bana.
Sasa mimi mwenyewe si niko kwenye mitandao.
Wewe mwenyewe upo kwenye mitandao.
Tunaishi nao kwenye mitandao.
Na kama ninavyokujua wewe huvumiliagi ujinga.
Sasa ukweli upo, sasa kwa nini tupotoshane? Kwa sababu mimi pia niko kwenye huduma za watu.
Okay.
Kwa hiyo unapoyumbisha mtumbwi, mimi lazima kidogo nimwambie mzee, uweke sawa kidogo, umezingua.
Hapo umezingua. Umezingua. Labda jamaa kukutafuta kwamba Tazi, mbona kama unanifuatilia fuatilia?
Mimi sio rahisi kunitafuta we.
Tunaona nani account yako inatembea kweli kweli, ile content ulivyopandisha tu comment kama 2000 sijui 1000 sasa hivi imetembea sana.
Watu wa kuwatafuta wanaangaliwa, wanatafuta mtu wa design gani.
Au sio? Sasa hivi au post post kuhusu mbaazi inakuwaje?
Sio kirahisi. Dawa na posti, lakini si unajua sometime niko busy pia na wateja, lakini ninapopata muda pale naziachia mbili tatu kwa haraka naendelea.
Okay. Mambo yanaendelea. Tunaona kila kitu kilichopo hapa. Bana noma sana hii. No, noma sana na shilingi za zamani nini ziko hapa.
Zipo.
Kuna tumeona kilinge kimekuwa kikubwa sana. Huku ni wapi? Sehemu ya dawa eh?
Huko ni sehemu ya dawa, choo changu na bafu, sehemu nikitoka naoga huko. Pia kuna sehemu ya jiko ya kupikiwa chakula.
Na hivi ni sahihi mganga kuwa na choo karibu na kilinge?
Mimi ni mganga wa kisasa. Si unaona hapa hamna madambwala dambwala. Wewe si unaona hapa unakuta kuna mazingira nadhifu. Kitu sio mazingira, kisu ni dawa.
Ya dawa za kweli.
Na tusiwezi kuwa waovyo kwa sababu tayari mimi niko mjini na sasa hivi ni teknolojia. Hamna mganga wa hivyo. Waganga wa zamani wa madambwala ni kwa sababu maisha yalikuwa na uganga ulikuwa hauna kitu. Sasa hizi unamsaidia mtu anakupa chochote, lazima ujiboreshe bosi.
Okay. Manake mtu akija hivi, kwa sababu hapa manake mtu akiingia tu anajua hapa nimeingia sehemu tofauti. Kwa hiyo wale wanaokuwa kuna waganga walianjaa sana. Unaamini kuwa na mazingira ya hovyo hovyo, hata kama mtu amekuja na kiasi kikubwa anashuka au anashusha kiwango kutokana na mazingira uliopo.
Mimi tu automatically siwezi kuwa na mazingira ya ovyo bana. Yaani siwezi kuwa kwa sababu hapana, kwanza uganga huo ushapotea.
Uchafu uchafu.
Wa ovyo ovyo.
Tunaona kioo hapa. Hichi kioo kwa sababu gani?
Hicho kioo mimi ndo nikikutazama hapo naletewa kila kitu.
Bana mimi natamani unitazame bwana, kwa faida yangu bwana. Mimi nataka unitazame bwana.
Nimekwambia we nikikutazama umekuja kunioji ripota, binadamu tunawajua, yule kamuita amuoji.
Atakuwa
Sasa wewe wakitaka waone show wanifuatilie live au waje Kilingeni.
Sawa. Mimi nataka tuzungumze ulimtafsiri Diamond. Natamani tujaribu kumuongelea Harmonize, labda yule atakuwa na nyota ya namna gani? Maanake yule mwamba yule, watu wametoka Wasafi hawaja survive, lakini jeshi kapambana katoboa. Tunaweza tukamzungumziaje
Sasa yule nani Makonde nyota yake ni punda, lazima ujue.
Harmonize?
Nyota yake ni punda. Lakini ni watu ambao wanatumia nguvu kubwa sana na hawakubaliki kurudi nyuma.
Okay. Watu wenye nyota ya punda
Lakini pia nyota ya punda ni watu ambao wanatumia nguvu sana, lakini pia huwa hawakubali kurudi nyuma.
ambao ni kama wenye majina ya herufi gani ili wajitambue,
Hayo mambo ya majina ya herufi wachia waganga wanaoanza. Mimi sitafsiri nyota kwa maherufi ya mtu bana hapa.
au sio? Okay, manake yule ana nyota ya punda kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye anakomaa, anasonga mbele, akubali.
Anakomaa, ana nguvu, ana nia na anaweza kutimiza yale anayoyataka.
Okay, wenye nyota ya punda.
Nyota ya punda huwa ni washindani na wanapenda sana ligi, na ligi zao huwa zinabalansiwa kwa sababu pia ni watu wenye hasira, lazima ujue. Lakini pia katika macho ya watu ni watu ambao huwa wanaficha madhaifu yao
Okay. Sasa ulivyozungumza hivyo naona kama nakuona wewe tena kwenye nyota ya punda.
kwa watu. Sasa mimi nyota yangu siwezi kukwambia, ila ukitaka nikwambie nitakwambia siku nyingine.
Au sio? Manake ni mtu ambaye hukubali kushindwa kirahisi, halafu ni mtu ambaye unapambana kweli kweli, kwa sababu tulijua utateteleka, lakini tunaona kama hivi Tunaona kama hivi, yani mazingira ya kisasa kabisa, taa za kisasa, feni muda wote, lakini nje kuna nyomi ya watu ambao wanakusubiri. Na nilijua kama masiala, tuliona siku ya Jumanne ambayo ni jana ulikuwa ukifanya dua, ukifanya dua tuseme. Ile dua mbona watu wengi wanajiuliza au ni Freemason au vipi, kwa sababu
Hapana. Ile ni dua ya kuabudu na kuomba asili yangu au asili yetu. Sio Freemason, sio Katoliki, sio Uislamu, sio nini. Kwa hiyo siri hizo tunazijua, tunataka tufanikiwe na tunafanikiwa. Zile siri walizozificha ukweli, sisi tunautumia kusogea mbele.
Unatumia kusogea mbele. Sawa sawa. Na tunaona wewe upo huku, dawa unatafuta mwenyewe au unanunua? Maana kuna watu wananunua.
Dawa naagiza mimi nakuja kuzichanganya kwa sababu hapa mjini miti iliyopo ni miti ya kawaida.
Yeah.
Miti mizito lazima uagize magome, ikija magome unasaga mti huu, unasaga mti huu, unatoa mti huu, unatoa mti huu. Kama unagawanya na kujumlisha unapata dawa fulani, alafu ndio
Maanake kuna watu wananunua zikiwa zimeshachanganywa.
Sasa si kila mtu, mimi si kila mtu na akili yake. Mimi nitanunuaje dawa imechanganywa, akachanganywa mkono huu amechanganyaje?
Maanake kuna mtu mwingine anaweza akachanganya na isikutibie.
Yaani tiba ni mkono na ule uhalisia wako.
Yeah.
Tiba yoyote ni mkono.
Okay.
Na sasa mwingine anaweza akakupa dawa nzuri lakini hana mkono wa dawa na usifanikiwe.
Okay. Na bana tangu hatujaona, tunaona watu unawaagizia tu watu wa nje dawa, unawaagizia tu. Hujafikiria kwenda huko labda kukaa hata miezi miwili au posti, huwa huposti?
Na watu wengi sana. Ni wakati ukifika wa kwenda nitaenda, lakini sasa hivi sijaona sababu ya kwenda kwa sababu watu kama nikienda najua sitokaa siku mbili tatu, itabidi nikae muda mrefu.
Okay.
Hii ground huku ya watu wanaonifuata kama nyomi nitaipoteza, si watajua huyu hapatikaniki tena.
Lakini tunaamini kwamba nje ndo kuna pesa nyingi kuliko hapa Tanzania.
Ukiwa mganga mzuri hata hapa hapa Tanzania hela unapata. Sure.
Tunajua Tanzania mpaka uchukue hela yake baba. Kuna kipengele.
Hapana. Uwe unajua na uwe unajua dawa unasaidia. Sifa huwa zinavuma kama ubaya.
Okay.
Kwa hiyo sifa zako zikivuma yule fundi, watakuja watu mbalimbali. Kuna watu wa Kenya, wa wapi, Mombasa, Malawi wanakuja. Bahati nzuri mimi nina sehemu na wanalala. Kwa hiyo tunafanya tiba. Kwa hiyo sio lazima mimi mganga itakiwa nijivunie, wanifuate.
Kwa hiyo mtu akija hapa anataka kuja kupata huduma, amechelewa kuondoka, ana sehemu ya kupumzika.
Vitu vipo vya kupumzika, full AC, mafeni, analala tu.
Na tumeona kuna sehemu ya vyakula pale, mpaka kula anakula.
Safi kabisa. Sasa ndio maana ya huduma. Huduma si inatakiwa ukamilike.
Bana, inabidi mjifunze kutoka kwa ndugu yetu hapa. Kuna mwingine unaenda kupata huduma lakini hata sehemu ya kusema upumzike inakuwa ni kipengele, kwa sababu ukifika tu hapa kwanza unaandika jina pale kwa ajili ya usalama wako. Kama wewe ni mwizi tukujue, lakini ukiwa mwizi basi hahangaiki na wewe, hahangaiki na wewe. Kwa mtu ambaye anatamani kuja, labda ameshakuja maybe kwa sababu anaweza kawa nje ya nchi, amefika Tanzania, kafika Tanzania yuko Dar es Salaam hapa, hajui Taz Genius anapatikana sehemu gani na anatamani kuja. Unaweza ukampa location.
Mimi napatikana Pugu kwa Rais, njia ya kwenda Chanika. Ukifika kwa Rais, ile njia ya kwenda Chanika, kituo kinaitwa kwa Rais au Dampo. Ukisema naenda kwa Dr. Taz Genius unaletwa.
Na kuna mtaa kabisa umeandikwa Taz Genius.
Mtaa wangu huo.
Mama tunaye na tunatamba naye.
Kabisa yani. Tunamshukuru Mungu bana. Mungu, hizi ni neema.
Neema.
Tuna neema sana.
Neema gani hizo tena?
Neema sana. Unajua neema sio magari. Ukiwa na familia nzuri, wana afya nzuri, una mijengo ya kwenda mizuri, hiyo ndo neema baba.
Mijengo.
Mi ndo ulevi wangu.
Taz umewekeza kwenye mijengo.
Mi ndo ulevi wangu huo.
Au sio?
Na mwingine anawekeza kwenye magari, simshangai, ndio ulevi wake.
Lakini unamzungumziaje mtu anayewekeza kwenye magari? Anaweza akawa anachoma au ana nani?
Kila mtu na akili yake. Ila mimi mtu anawekeza kwenye magari nitamuona kama anapoteza, ila na mwingine anaweza akaona mimi nawekeza kwenye ardhi ataona tunapoteza. Kwa hiyo sisi ni kama vichaa, tujuani nani mweu.
Tunaona kuna Alphard imetulia pale.
Ile
Nje ya Alphard tuna gari gani nyingine? Kwa sababu tunakumbuka hata kipindi fulani msibani ulikuwa na Alphard. Mara nyingi sana unapenda kutumia Alphard.
mimi bana, mimi nina ile Alphard na Nissan.
Na mbili.
Na gari mbili tu.
Bana, mbona kama kinyonge tena?
Sasa gari ndio nini? Gari ndio utajiri. Mimi ni jumba nilionao nikienda kuchukua hati yangu benki sinapewa hata V8 5.
Eh?
Mimi sio ulevi wangu magari aise.
Yaani jumba ulilonalo ukichukua hati ya nyumba ukienda kukopa benki una
V8 zile za milioni 300 300.
hata 5.
Nyumba ya milioni 900 unapata V8 ngapi?
Bana, acha tusiongee kabisa hata 5 au 6. Lakini
Sasa hizo unaweza ukapata zaidi kwa sababu V8 nyingi vijana wanachukua za South Africa.
za hapo karibu.
South Africa hapo V8 ni bei rahisi sana.
Okay.
Mpaka haya malenji ni bei rahisi. Kwa sababu historia ya South Africa, mtu hata taa ikivunjika yuko tayari akaitupe insurance wampe nyingine. Kwa sababu kule insurance ya kwetu inatenda haki. Kwa hiyo magari yanopitia South Africa hapo ni bei rahisi sana.
Okay. Bei rahisi sana. Na hujaamini sana kwenye magari kwa sababu unayo mawili kwa ajili ya kubadilisha tu, kama unataka kwenda huku, labda wife anataka kwenda huku, anatumia.
Wakati wa magari utafika, ila sio hobi yangu. Nitanunua, na nikinunua magari nitakaa kwenye magari kweli.
Kwenye ardhi ambayo umeiwekeza kwenye hayo majumba yanaingiza au ni umeweka tu?
Mimi nina mpaka magesti rafiki yangu maloji. Mimi nafanya biashara kwa ajili ya maslahi.
Bwana. Na hapa hutegemei, hapa ndo panapata hela ya kula, hapa ndo unategemea kupata hela ya kula au kuna sehemu za kupata hela ya kula?
Ya blaza, uganga tu utegemee ujenge majumba hivyo. Nina mabiashara, mimi ni mfanyabiashara wa ardhi, ni mfanyabiashara wa apartment, mfanyabiashara wa viwanja, mfanyabiashara wa magesti wanaita roji.
Manake ni dalali wewe sasa upande mwingine.
Sasa ukisema udalali unakosea, ni mwenye mali. Mali zangu. Kwa hiyo ina maana nimeiwekeza ili mimi nipate na zile zijizalishe zingine.
Okay. Sawa, tumepita pale bana, moja kati ya sehemu ambayo mteja akija basi wakati anakusubiri anaweza akapata hata vinywaji na nini. Hongera sana kwa hilo, na tumeona pale nje umechora mwenge wetu wa uhuru, lakini pia ni kuonyesha namna gani uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mzuri kiasi gani mpaka umeweza kuweka bendera ya chama cha CCM. Tumeona pale kuna kama ka grocery na kuna bia pale. Sasa sija kuelewa elewa bia tena kwa mganga.
Bia hapa sio kanisani, sio msikitini. Sawa. Hivyo vitu pombe haikatazi, kwa sababu hata matambiko mengine pombe huwa inahusika.
Kuna matambiko pombe inahusika.
Nakupa mfano matambiko ya Kichaga, pombe inahusika. Kwa hiyo pombe sio dhambi, pombe haihusiani na uganga, awe mganga anatumia au hatumii.
Yeah.
Kinachofanyika ni dawa na kukutibia. Kwa hiyo pale wanakuja watu tofauti tofauti. Mwingine anaweza akaamua ashitue kidogo aje kwa mganga, ila ukiona mganga anakuzuia usinywe pombe ili uje kwake, huyo mganga huyo ana maujanja, anaona utamuumbua.
Huoni kama ugomvi utatokea kija? Mwizi huyo.
Anaona ukilewa si utataka kudanganywa, afu yeye atakwambia sio hivyo. Hapo ndipo itapokuwa dhambi.
Pombe haijawahi kukukosti kwamba mteja kaja kalewa alafu kilinge kikachangamka.
Hapana. Tena akija kuna dawa tu mimi nikimpa akinywa pombe zote zinaondoka anakuwa mpya.
Je, kuna siku ambayo wewe umeona kama kuna wagonjwa huwaelewi elewi kwamba hawa bila kuikata kidogo hawa siwezi nikaenda nao sawa, ukaenda ukashtua kidogo?
Mimi situmii pombe.
Utumii
Situmii.
kabisa.
Situmii kabisa.
Taze, tushawahi kukuona kwenye shughuli bwana, umeposti ukiwa
Kuwa na shughuli sio shida, shida ni kutumia. Mimi situmii pombe.
watu wakasema Taze tena yupo kwenye nini? Anaposti hadi birthday.
Situmii pombe. Mimi, mke wangu, familia yangu hatutumii pombe, ila tunakaa na walevi, tunapenda walevi, hatuna shida na walevi.
Bana, huyu bana huyu ni ngumu sana kumuelewa maisha yake au lifestyle yake, lakini kama nilivyokuambia huyu bana mkubwa ana vitu ambavyo akiamua kuvitoa basi waganga wengine lazima mtafute chocho. Tumeona waganga wengi sana wameongezeka sasa hivi kwenye live sasa hivi, kama mchana huu wengi sana wameongezeka. Kuna kwa namna fulani wanakuharibia kwa sababu tunatambua wewe unaweza ukawa ndo baba yao, lakini japokuwa wengi hawakupi sifa hiyo au hawataki kudhihirisha cheo hicho kwako. Hawakuharibii.
Mimi ananiharibia nani wakati kila mtu ana uganga wake? Uganga wako si ndio utakufanya ujiharibie au usijiharibie?
Na ushauri wako ni upi kwa serikali, kwa vijana ambao akikosa tu ajira basi anachukua kioo, anachukua tunguli, anaanza kuingia live?
Mimi naomba serikali iwe na utaratibu tu wa kuchukua kodi kama walivyochukua kodi kwa mawinga. Mimi naona tuingizie nchi yetu Kodi.
Kwa namna fulani unashauri kwa sababu naamini wanaweza kawa mnalipa kodi, bila shaka hata wewe mwenyewe kwa huduma yako unalipa kodi, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaamini kwa kauli yako hiyo, manake unathibitisha wazi kwamba kakodi kaongezeke kidogo na hata hao wadogo wadogo wabanwe vizuri, ili kusudi wachambuliwe nani mamba nani kenge, sio?
Kodi kaongezeke kidogo.
Tajiri ameongea,
Hata pale kwenye mitandao ya kijamii TCRA.
wachunguze.
Sio wachunguze, waweke hata kodi hata milioni 7 au 8 kila mganga kujisajili katika TikTok au katika mitandao mingine.
Bana, utakimbiza watu bana.
Sasa kwani hii si moja ya biashara?
Yeah.
Inatakiwa nchi yetu inufaike.
Inufaike kupitia nyinyi.
Sasa kupitia sisi.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tuichangie serikali
Kodi kaongezeke hata milioni ngapi?
hata milioni 10 au 7 sio mbaya.
Unavyosema ka milioni 10 wewe kwako ni ndogo. Unajua kwa waganga wengine akipata 15,000 kwenye live anashukuru sana. Sasa milioni 10 15 si watu watapotea.
Hapana, inatakiwa tupotee tubaki wale wachache kwa sababu sio kwa kweli tu tunabanwa sana mpaka siku hizi hata waimba taarabu waganga.
Kwa kweli. Mpaka kila mmoja ake msingi kioo.
Anaamini kwamba huku kwenye uganga hichi kioo sio kila mganga anacho, kioo ni hatari hicho.
Tunaona kuna vitu vimefungwa hapa. Kameramani hebu onyesha. Una watu wanaweza wakawa wanajua wanachukulia poa. Kuna vitu vimefungwa hapa. Hivi vilivyofungwa kwenye chupa ni nini?
Hivyo vitu bana, password hizo hizo dawa hizo. Hata ukiambiwa majina sasa itawachanganya tu. Wewe vione tu.
Watachanganyikiwa. Bana, unakuja kwa tunaona wewe huna vitambaa, ni umevaa vizuri, smart kabisa. Haijawahi kukuletea changamoto kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza kaletwa, akufahamu kupitia mitandao ya kijamii, kaletwa kwamba bana twende kuna mtaalamu wangu kiboko huku, halafu anamkuta Tazi Genius hajavaa vitambaa, hajajifunga kichwani. Tunafahamu watu wengi wamejifunga na ana stand kwa ajili ya kuingilia live hapa. Haijawahi kukuletea changamoto kwamba unaonekana kama ni mganga muuni muuni kwa mtu ambaye hakufahamu ndo ameletwa?
Muda ukifika wa vitambaa vitahusika, lakini sioni haja ya kuwa na vitambaa.
Au sio? Bana, noma sana. Mimi nimechoka tu kuona pale kuna Serengeti, kuna bia na nini, lakini sio kitu kibaya kwa sababu tunaamini kwamba kwenye kila mtu na imani yake. Kwenye imani hii pombe hata sisi kabila letu wa Bena huwa tunatambika kwa kutumia pombe. Yaani kuna namna kama unatambikiwa, kuna mtu anakunywa pombe anakutemea na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini usingeweka wao wanakunywa pombe za kienyeji? Bia zinahusika kwenye kutambika?
Kila mtu anachagua anachotaka. Anaweza akaja na pombe yake ya kienyeji anaruhusiwa anywe.
Maanake Dr. Tazi anatambikia kupitia bia
Hapana, pombe ya kienyeji, ila zile pombe sasa hapa mjini pombe ya kienyeji unapata wapi?
kwa ajili ya kuchangamsha,
Hiyo pombe inakuwepo kwa ajili ya kazi maalum.
au sio? Bana, hongera sana. Tunaona kichuguu pale, kile kina kazi gani? Kichuguu na chungu pale pembeni. Kile kichuguu kama kina maji sijui ndani.
Hiyo ni asili.
Vitu vya asili.
Vitu vya asili na pia kina kazi yake. Kile chungu nacho kina kazi yake. Yale ni maji ambayo natumia kwenye kufanyia ibada siku za Jumanne.
Okay. Na huwa unakuwa peke yako au hata watu wengine wanakaribishwa?
Watu wengi wanakuwepo.
Wanakaribishwa.
Jumanne watu wapo.
Na mimi pia nakaribishwa.
Unakaribishwa si kwenye ibada bwana. Ibada hakatazwi.
Aya jamani, mnikomentie hapo mniambie, je, nije kwenye ibada au mnafikiri kwamba mambo yangu yatachangamka? Lakini bana, hongera sana. Labda neno la mwisho kumalizia kuongea na watu ambao wanakutazama, wateja ambao wameshapigwa huko na tumaini lao ni wewe ndugu yangu, wewe mwambie chochote.
Wateja au watu wana akili timamu watafakari, alafu
Wachukue hatua.
wachukue hatua, lakini pia usikubali kukatishwa tamaa. Majungu, fitina, uongo, nini vyote vipo. Ina maana ukiwa na kitu lazima upigwe majungu. Wasiogope majungu.
Wasiogope majungu.
Haitakiwi uogope. Unaogopa nini majungu? Kuwa mkweli, mwaminifu, fanya maisha yako.
Okay. Na wito kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kuhusiana na huduma yenu, changamoto ni nini ambapo mlitamani mama ajaribu kuwasaidia kidogo?
Mama inatakiwa aweke mfuko au bajeti, na sisi wataalamu tujivunie ile bajeti ambayo itatusaidia. Mtaalamu akigundua dawa ni rahisi ile bajeti kutumika kufanya research kwa mitambo, mashine na vitu vingine vinavyohitajika. Issue watu wanajua dawa, ila uwezo wa kuipromote ile dawa kwamba kuidhinisha na kwenda katika mamlaka husika Tuseme maabara waithibitishe, inakuwa shida, lakini kama tukishawekewa mafungu na maana serikali itajua kuna watu muhimu, kwa hiyo nafasi itakuwa sawa. Peter, mwache kwanza.
Sawa, kuna jambo kubwa umenikumbusha hapa. Ulisema wewe unatibu ukimwi, bila shaka nakumbuka. Sasa tunatamani uthibitishe hilo, na ulisema kwamba kuna dawa unaifahamu inatibu ukimwi. Tunatamani uthibitishe hilo kwamba hapa nchini tumepata neema ya kuwa na mtu ambaye anafahamu tiba ya kutibu virusi vya ukimwi. Je, hii ni kweli au ulikuwa unaongea tu kwa kutufurahisha kidogo?
Mimi sina mauganga wa maigizo, nilishaongea na nikasema hata serikali ije ifanye research hii dawa na iifanyie kazi, itatusaidia. Shida ni kwamba tunapuuzwa sisi wataalamu.
Yaani dawa ya kutibu ukimwi mpaka mtu anapona kabisa inapatikana.
Sio mara moja, nina ushuhuda karibu 45
Watu wamepona ukimwi.
za watu. Sema unajua ugonjwa ule, si unajua watu wa sirisiri hawataki kuweka public. Hiyo ni kitu kidogo na dawa yake ni ya kijinga sana.
Ukimwi huo.
Serikali inipe ulinzi, iniaminishe bana, unaenda kutusaidia, hakuna lolote litalokuzuru.
Na ikitokea umepata nafasi, serikali wamekuidhinisha kwamba wewe sasa utatengeneza, utuambie unahitaji nini na nini ili kusudi utengeneze dawa nyingi zaidi kwa ajili ya kusaidia watu, ikakuidhinisha na ikakupatia vile ambavyo unavihitaji kwa kutengeneza dawa nyingi zaidi. Kwa siku unaweza kuhudumia wagonjwa wangapi waathirika wa virusi vya ukimwi?
Mimi kwanza serikali sihitaji inipe kitu, inipe tu iizinishe dawa, ifanye uchunguzi katika maabara, tufanyie testa, ilete mashahidi hawa walipona ndio ndio, na ulinzi.
Na ulinzi.
Kikubwa ulinzi, ugonjwa ule, ulinzi. Unaweza ukashangaa alipotea huyu, alikuwa anatibu.
Manake wakikuidhinisha, serikali wakatoa tamko, bana, mtu fulani tumemuidhinisha atasaidia watu wenye ugonjwa fulani, una uhakika kabisa ili tatizo hapa nchini litapungua kwa kiasi kikubwa.
Serikali nihakikishie kama niliyosema. Mimi hata kesho akiniita tufanye research dawa yao, ndasema alhamdulillah.
Tazi tazi.
Asubuhi sana.
Mapema mno.
Asubuhi sana.
Kwa hata ngoja kwanza. Manake swala la mtu kuja kupata huduma ya kutibu huo ugonjwa ukapotea kabisa, asisubiri mpaka uidhinishwe, au anaweza akakutafuta na ukaangalia namna gani ya kumsaidia.
Sasa hiyo kama mtu atanitafuta, kama atasubiri uamuzi ni wake, hiyo ni maamuzi ya mtu.
Uidhinishwe. Lakini hata akija unaweza ukaja kumsaidia.
Vizuri tu.
Hata
Sio mmoja, yani hapa sio maigizo.
na ushasaidia.
Sio mmoja wala wawili bosi. Kwa hiyo vitu tunavyoviongea ni vitu viko serious issue.
Tazi Genius, mfalme wa dawa. Ni mmoja tu, hata akiposti giza na bana, kama wewe unasumbuliwa na virusi vya ukimwi, mimi naamini kwamba wapo watu wengi sana, japokuwa huwa inakuwa ni siri. Chukua namba. Mimi nitakuwa kama hakuna chochote basi mimi naamini huyu bwana mkubwa serikali kama mtamuita kumdhihirisha, basi na mimi naomba mniite na mimi nije nichukue hiyo ripoti, halafu mimi ndo nitakuwa nawaletea ushuhuda kwamba jamani tunaendeleaje na kila kitu kinakuaje kuaje. Bana, tutajie namba kwa yule mtu ambaye anasumbuliwa, ameenda kupima, vipimo vikaonyesha ni muathirika, anatamani hilo tatizo liishe na lisiweze kuja kujirudia, baada ya hapo aanze maisha upya. Awe makini, tutajie namba ili mtu aje.
0768 21 28 21.
Au sio? Bana, namba hiyo hapo. Chukua chini ya video yako, halafu njoo. Ni rahisi sana. Ukitokea hivi shuka njia hapa kwa rahisi, shukia kwa rahisi, halafu mwambie bodaboda yoyote naenda kwa Tazi Genius.
Kwa rahisi.
Muda wote yuko hapa, lakini issue ya siku ya Jumanne ndo huwa anakuwa na ibada maalum kwa ajili ya kuomba mizimu aweze kumuongezea nguvu pamoja na ulinzi. Lakini pia wakati anadhihirishwa, anaidhinishwa kwamba anaweza akasaidia watu wenye changamoto ya namna hiyo, basi anaomba serikali muweze kumuidhinisha. Kumuidhinisha ni kwamba tumemruhusu kufanya hivyo, lakini sio kumruhusu kwa maneno, kufanya uchunguzi kwenye hiyo dawa ambayo anaisema, pamoja na kupata ushahidi kamili kwamba kweli anaweza akawasaidia watu wenye changamoto hiyo. Baada ya hapo nadhani atatoa huduma kwa ushirikiano wa Serikali yetu kwa kufuata miongozo ya sheria, au sio bana? Kwa hiyo cha msingi shukia hapo, ukishafika hapo namba hiyo hapo chini ya screen yako, unakuja hapa moja kwa moja unapata matibabu, na mtu wa namna hiyo ndani ya muda gani anakuwa akienda kupima hana maambukizi tena?
Mimi siongei sana, watasimulia wenyewe.
Watasimulia wenyewe. Bana, lakini navuka wiki 3 au mwezi,
Wengine wiki 2 mpaka 3.
au sio? Na hiyo dawa inakuwa ya kutumia ndani ya huo muda.
Sasa hiyo dawa password hiyo, wewe ukija ndio utapewa maelekezo.
Au kuna sindano huko ya kukoroga na kunywa,
Sindano tena ni dawa tu.
au sio? Bana, kuna dawa hapa unapata na unaondokana na hilo tatizo. Nilikuwa bana, leo nilitaka kidogo tuwe tofauti kwa sababu kuna kipindi nilikuja hapa nikatufuliwa, lakini nikasema hapana, ndugu yangu huyu bana, lazima tufanye interview iliyo kuwa nzuri zaidi, na mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Haya, haina shida, asante.
Bana, nilikuwa hapa kwa ndugu yangu Tazi Genius. Mimi ni ripota wako. Kama kuna media ambayo inahitaji mtangazaji, mimi niko hapa, lakini nikipigwa kwenzi tu mambo yanachangamka. Kwa hiyo jina langu naitwa Lupyana Classic, nilikuwa kwa Tazi Genius ambapo tumeweza kujua vitu vingi sana.